Mnamo Juni 28 mwaka 2017, Rais Dr. John Magufuli alikutana na wataalamu wa masuala ya ujenzi wa mabwawa ya uzalishaji umeme wa maji kutoka Ethiopia.
Leo tumekuwa na mazungumzo mazuri kati ya wataalamu wa Tanzania na wataalamu kutoka Ethiopia wakiongozwa na waziri na wataalamu mbalimbali. Lengo kubwa lilikuwa ni wataalamu wametumwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Ethiopia ambaye tumekuwa tukizungumza naye mara nyingi namna ya kuendeleza swala la umeme katika nchi yetu ya Tanzania.
Aliwaeleza nia yake ya dhati ya kuendeleza ndoto ya baba wa taifa katika kujitegemea, hasa kwenye nishati ya umeme.
Twende kwenye mawazo mazuri yaliyowekwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuanzia miaka ya 1972 na 75 alipounda sheria ya kuanzisha Lubada kwa lengo la kuhakikisha kwamba Stiegler's Gorge inatoa umeme wa kutosha wa kusaidia nchi yetu.
Hatimaye mradi wa umeme wa Julius Nyerere Hydropower, yaani JNHPP, unatekelezwa kwa ustadi mkubwa hivi sasa. Lakini leo nataka nikurudishe nyuma kidogo mnamo miaka ya 1930, kipindi ambacho Tanzania ilitambulika kama Tanganyika. Katika kijiji cha Chemka, kata ya Masamo Rundugai, mkoa wa Kilimanjaro, Mjerumani alitengeneza mradi wa umeme wa Kikuletwa Hydropower wenye uwezo wa kuzalisha megawatts 1.65, ambapo mnamo mwaka 1984 changamoto za mashine hizo kuchakaa pamoja na kukosa vifaa mbadala zilipelekea uzalishaji huo kusimama. Miaka zaidi ya 30 baadaye, Rais Magufuli anarudi kutufundisha upya matumizi bora ya rasilimali zetu. Mradi huu umekabidhiwa kwa Chuo cha Ufundi cha Arusha, yaani ATC, ambapo sasa sio tu utarejesha uzalishaji, bali pia kitakuwa kitalu cha mainjinia wazalendo na wageni kupata mafunzo ya vitendo juu ya uzalishaji umeme wa maji hapa nchini. Ama hakika, hii ndiyo maana halisi ya kutumia rasilimali za taifa kwa manufaa ya Watanzania.